Kutabiria mwaka, Mungu akazidi kuwa pamoja nasi. Haleluya.
Amen.
Pigie Bwana makofi mazuri. Bwana akazidi kuwabariki na akazidi kuwainua na zaidi kuwatendea mema. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Inanena vile Mungu alivyoenenda na Musa. Haleluya. Kwa hivyo huu mwaka tunaambia Bwana akubali kututangulia. Haleluya. Huu mwaka Bwana akubali kuenenda pamoja nasi. Haleluya. Kwa maana asipoenda pamoja nasi sisi hatuwezi enenda. Haleluya. Andiko iliyo tu bado kwenye Kutoka 33. Basi sasa nakuomba, basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, unionyeshe njia zako, nipate kujua, ili nipate neema bali mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hili ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usinichukue kutoka hapa. Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Si kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutegwe na watu wote. Bwana asifiwe. Neno hili linasema kwamba Musa alivyokuwa anasemezana na Bwana, aliambia Bwana ya kwamba usipoenda pamoja nami usiniambie nitoke mahali hapa. Haleluya. Naye Mungu akamwambia kwamba nitakwenda pamoja na wewe. Haleluya. Akamwambia kwamba uso wako utakwenda pamoja nami. Haleluya. Musa akaambiwa na Bwana, uso wangu utakwenda pamoja na wewe. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo siku ya leo, ndugu na dada, jua ya kwamba Mungu aliyekukubalisha ukaweze kuona huu mwaka wa 2022. Haleluya. Yeye ako tayari kuenenda pamoja na wewe. Haleluya. Jiachilie mbele za Bwana, endelea kutabiria mwaka ili Mungu akazidi kuandamana pamoja na wewe. Haleluya.
Amen.
Januari kanisa zinakuanga, Januari yote inakuanga ni ya kutabiria mwaka. Bwana asifiwe. Na kuambia vile mwaka tunavyohitaji ukue. Haleluya. Niwaambia siku ya Sunday hakujalishi ni wakati wa uchaguzi. Haleluya. Kile tutakachonena hicho ndicho kitakachotendeka. Haleluya. Nikwambiana kwamba ni wakati wa kuomba, kwa maana viti zinazotakikana ni chache. Haleluya. Lakini waliosimama ni wengi. Bwana asifiwe. Sasa nilikuwa naambia Bwana anisaidie nisikaweze kupotea hizi nyakati za uchaguzi. Bwana asifiwe. Kwa maana akiwa kuna watu wanaingizanga watu kwenye majaribu. Bwana asifiwe. Na wachungaji wanajiingisha kwenye majaribu nyakati hizi. Bwana asifiwe. Kwa maana watakuja viongozi watano na wanahitaji kiti upande huu wa huruma ya MCA. Bwana asifiwe. Na kwa ajili ya kuongozwa na tamaa za mwili unawaelekesha wote na unawaambia watashinda. Bwana asifiwe. Inawezekanaje washinde wote na inahitajika mtu mmoja? Haleluya. Hivyo kinachohitajika kanisa ni kuombea hata wale wanaosimama, watakaosimama na haki na kweli, Mungu akakubali kuandamana pamoja na wao. Haleluya. Lakini watakayekuwa wamejichanganya na miungu zao, Bwana akaweze kuwanyamazisha. Haleluya. Haleluya. Hawa Bwana alivyokuwa na nena alisema kwamba ni mwaka ambao wengi wataondoka kwenye njia za Bwana, ni mwaka ambao wengi watashindwa kuvumilia. Haleluya. Lakini ni mwaka ambao wengi watabarikiwa. Haleluya. Ni mwaka ambao watakayejiachilia watajuana na huyu Mungu zaidi. Haleluya. Na ni mwaka Bwana ataenda kusimama nasi. Atakapoenda kuomba, Bwana atasimamisha wingu la vita. Haleluya. Ili watakayeshindwa wakubali kushindwa. Haleluya. Wale watakayeshinda wakakae wazije wakajiinua. Haleluya. Akaweze kuona Mungu na wakanyenyekea. Haleluya. Kwa maana mwishowe Lazima kuwe na mshindi mwezi wa 8. Haleluya. Hivyo kinachohitajika ni kuendelea kuombea nchi. Haleluya.
Amen.
Watu wengi wamekuwa tukisemezana na wao, hata wadada ambao na wandugu wanaotazamanga online, kuna wao tumekuwa tukiongea na wao, nawaambia kwamba ni mwezi wa kutabiria mwaka, ni mwezi wa kuambia Bwana vile unavyohitaji. Sasa nikaambia watu waandike makaratasi, tunafunza watu ya kwamba kile unachohitaji huu mwaka Mungu akutendee, kubali kukaa mahali ukaweze kukiandika, utakapokiekelea kwenye madhabahu. Tunapoenda kumalizia huu mwezi, kunao mambo tutaweza kuyafanya ambao wengi ambao hawajawahi ona. Bwana asifiwe. Lakini tutakuwa tu tunaelekeshwa na maandiko. Bwana asifiwe. Kwa maana maandiko inasema ya kwamba wakati ule Musa alivyokuwa kwenye hema la Bwana, haleluya, watu walipokusanya maombi yao wakaipeleka kwenye madhabahu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kunayo mambo Mungu aliweza kuyafanya kutumia Musa. Bwana asifiwe. Ni wakati ambao unahitajika wewe kujipeane na kusimama ili Bwana akaandamane pamoja na wewe. Haleluya. Kwa maana wakati ule Ibrahimu alivyosimama, Mungu hakumwachilia. Haleluya. Ya kwamba Mungu alikuwa amemwahidi baraka miaka mingi. Haleluya. Na alipomaliza kumpea ile baraka, maandiko inasema ya kwamba kwenye Mwanzo, maandiko inasema ya kwamba wakati ule Mungu alivyomaliza kumpea ile baraka, maandiko inasema ya kwamba Mungu akamjaribu tu na ile baraka. Haleluya. Na kwa maana Ibrahimu alikuwa mwaminifu mbele za Bwana, maandiko inasema ya kwamba kwa Mwanzo hapo kwa 21, maandiko inasema kwamba Ibrahimu alitoa ule mtoto wake wa kipekee. Haleluya. Ibrahimu hakubishana. Haleluya. Ibrahimu alitimiza vile Mungu alivyokuwa amemwahidi. Haleluya. Alivyokuwa anaenda kwa njia na wafanyikazi wake, ikafika mahali ambapo alikuwa anaenda kutoa, alikuwa anaenda kutolea Bwana madhabahu. Na alipofika mahali pale, Mungu aliweza kujidhihirisha. Haleluya. Kwa hivyo kuwa na nyakati zako za kumtolea Bwana madhabahu, ambao ukaweze kujitolea mbele za Bwana. Haleluya. Ili Bwana akaweze kujionyeshana. Haleluya. Inawezekana ya kwamba, haleluya, umekuwa ukipitia hali ngumu. Haleluya. Umekuwa ukipitia hali ya kufinyana miaka mingi. Mungu umekuwa ukijaribu hii na hakuna jambo inayoendelea. Haleluya. Kubali kunena na Bwana. Haleluya. Kubali kumjaribu kupitia mali yako. Haleluya. Kubali kujitolea madhabahu mwaka huu. Haleluya. Na hakika unapomtolea Bwana madhabahu, madhabahu inanena. Haleluya. Wakati ule Mungu alivyokuwa ananena na Ibrahimu, ilifika mahali Ibrahimu akauliza Mungu, je, nitajuaje ya kwamba nitaweza kurithi? Haleluya. Nitaamini aje nitaweza kurithi? Bwana asifiwe. Mungu akamwambia kwamba enenda ukanitolee madhabahu. Haleluya. Na Ibrahimu alivyoenda kutolea Bwana madhabahu. Haleluya. Andiko inasema ya kwamba Bwana aliweza kujionyeshana. Mwanzo 15 kwa maandiko inasema ya kwamba, haleluya, jua kwamba Mungu alikuwa ameahidi Ibrahimu kama vile alivyokuahidi pengine kuanzia 2012. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kile alichokuahidi hakijaweza kutimia. Haleluya.
Amen.
Ningetaka siku ya leo ukaweze kunena na Mungu wako. Haleluya.
Amen.
Aweze kumuuliza, utajuaje ya kwamba utarithi? Bwana asifiwe.
Amen.
Jawabu na jambo aliyokujibu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kubali kutenda vile alivyokuelezea. Haleluya. Ama vile atakavyokuambia, kubali kufanya vile. Haleluya. Na hakika unapomjaribu na mali yako, kuna milango na mambo ambazo ataweza kuzifungua. Haleluya. Pesa huwa tunafunza watu kujiombea na kuombea mahitaji yale yote ulio nayo. Unapomaliza kuiombea, iekelee kwenye madhabahu. Bwana asifiwe. Itakapomalizika kuombewa, inachomwa tu kwenye madhabahu. Bwana asifiwe.
Na ule moshi utakapokuwa unatoka, Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Na kupitia ile dhabihu utakuwa umeitoa, Bwana asifiwe. Haleluya. Lazima itamuguza Mungu wako, Bwana asifiwe. Lazima itamuguza Mungu wako. Haleluya. Kama vile ya Ibrahimu ilivyomguza Bwana. Haleluya.
Amen.
Na ilivyomguza Bwana, Bwana aliweza kutimiza baraka ambayo alikuwa amemwahidia miaka mingi. Haleluya. Haleluya. Jua kwamba Ibrahimu hakujipenda, Bwana asifiwe. Kwa maana Ibrahimu alijua ya kwamba baraka ile siyo yake peke yake, Bwana asifiwe. Na ndiposa hata walipokuwa anaenenda kwenye njia na ndugu yake, Bwana asifiwe, alivyokaa akaona ni kama anahuzunika, Ibrahimu alimwambia ya kwamba, haleluya, ujichagulie mahali ambapo unataka. Haleluya. Kwa maana Ibrahimu alihitaji, alikuwa anatamani sana kusikiza vile Mungu anavyomuelezea. Haleluya. Na kwa maana Mungu alikuwa amemwambia kwamba atambariki, ilifika mahali yeye mwenyewe akaanza kumuuliza, miaka imeenenda, nitajuaje mimi nitaweza kurithi? Bwana asifiwe. Bwana akamwambia akasema, Bwana Mungu, nipataje kujua ya kwamba nitarithi? Bwana asifiwe. Jua kwamba mtu akifika mahali pale, Bwana asifiwe. Haleluya. Anakuanga amefika mwisho. Bwana asifiwe. Ule mtu ninapotazama na kuangalia na macho yangu, Bwana asifiwe, naona alikuwa amejaribu mambo yote, anaona haiwezekani. Haleluya. Alikuwa anaona ya kwamba amefika mwisho. Haleluya. Kwa maana alikuwa anamwamini Mungu wake. Haleluya. Hakukasirika amrushie Bwana mikono. Haleluya. Alienenda mbele za Bwana na unyenyekevu, akamuuliza, Bwana, nitajuaje nitarithi? Kwa maana miaka ilikuwa imeenda, Sara alikuwa amezeeka. Haleluya. Najua kwamba alipokuwa amezeeka, Ibrahimu akamuuliza Mungu, uliniambia nitarithi na nitarithi, nitapataje kujua nitaweza kurithi? Bwana asifiwe. Mungu akamwambia nipatie ndama wa miaka 3. Haleluya. Huu mwaka umemwambia, umemuuliza Bwana. Haleluya. Nawe ni nini hiyo unaenda kumpelekea ndama wa miaka 3? Haleluya. Na mbuzi mke wa miaka 3. Haleluya. Na kondoo mume wa miaka 3. Haleluya. Lakini sisi tunalia, tunalia, tunalia kivudivudi, tunanyenyekea, tunajipinganisha mbele ya madhabahu. Haleluya. Lakini hakuna kile ambacho tunakubali kumpelekea Mungu wetu. Haleluya. Huu mwaka wa 2022 wacheni tuwe watu wengine wa kitofauti. Haleluya. Usitake kuombewa. Bwana asifiwe. Nena na Mungu wako, umpelekee yale madhabahu. Bwana asifiwe. Na ile madhabahu utakayesemezana nayo, naye utakapoenda kuiekelea kwenye madhabahu, najua itanena. Haleluya. Nashukuru Mungu, kuna watu ambao wameweza kunenea, wengine hata siwajui, tujawahi onana. Bwana asifiwe. Niliambia kwamba vile Mungu amenena baraka huu mwaka. Bwana asifiwe. Ndipo alikuwa ananiambia kwamba, Bwana asifiwe, Mungu amewaambia watoe madhabahu mahali hapa. Bwana asifiwe. Ati mahali hapa Mungu ananena. Bwana asifiwe. Nilinyenyekea na nikamshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Na ila kuna watu ambao Mungu ametumia kutoa madhabahu, na nitakuwa na nyakati za kuomba na wao wakiwa upande wa nje. Bwana asifiwe. Na ninaamini kwa maana walikuwa wameomba na kuuliza Mungu vile watakavyofanya, Mungu akawaelekesha mahali hapa. Bwana asifiwe. Najua kwamba Mungu anaenda kuwatendea. Bwana asifiwe. Elekea kwenye madhabahu. Haleluya. Ni nini hiyo itafanya Mungu afungue milango yako? Haleluya.